Sasa watu wanasema Tanzania itoi data. Data nataka niwafundishe watu, data kazi yake sio waziri wa afya kutoka kila siku na kwenda kukaa kwenye TV kusema waliokufa, waliozikwa, walio nini. Ni ujinga mtupu. Data kazi yake ni kuchukua na kuchakata na kupata tatizo ya magonjwa ni nini na tuendeje forward. Yani data inakupa scientifically, unazichakata, unazifanyia digestion, zinakupa. Wanapochukua wagonjwa 1000, 2000 waliopata ugonjwa wa kupumua, matatizo ya kupumua, unasema katika hawa 1000 hawa walitokana na pressure, hawa walitokana na sukari, hawa walitokana na pneumonia inayotokana na bakteria, hawa walitokana na pneumonia inayotokana na virus lakini sio virus ya corona, hawa walitokana na virus ya corona. Kwa kuchakata data tulikuja kugundua 99% ya wagonjwa kwa mwaka 2020 wagonjwa walipakaziwa na wengine walikufa kwa kupumua kwa sukari, kwa sababu walivyokuja panic ilivyokuweko, kila mtu anayeshindwa kupumua alionekana ni corona. Kila mtu aliyeshindwa kupumua alionekana ni corona. Mbona watu wanauliwa? Leo sisi Tanzania tumesema mgonjwa akija hospitalini, cha kwanza ameshindwa kupumua. Tunakwenda maabara na kutumia akili za madaktari, tunaanza kuhakiki hiki kupumua imetokana moja na pressure, je, imetokana na sukari, imetokana na nimonia. Je, nimonia yenyewe inatokana na bakteria au virus gani? Aidha ni wa corona au si wa corona. Afu mwisho wa siku unajua huyu ni wa pressure, anaenda kushughulikiwa kutibiwa pressure. Huyu ni wa sukari, anaenda kutibiwa sukari. Huyu ni wa bakteria, anaenda kutibiwa bakteria. Huyu ni wa virus. Tunajiuliza virus wako mamilioni. Tunasema ni virus yupi? Ni corona au mwingine? Ukishajua sio corona, unamtibu kulingana na yeye. Kama ni corona, anawekwa corona, ili tusije tukaua watu wetu tukifikiri tunatibu corona, kumbe mtu ana pressure. Na watu wengi sisi wote ni waathirika, kwamba saa yoyote unaweza kwenda hujapumua, alafu kumbe una pneumonia ya bakteria, wakaanza kukutibu virus ukafa bure.
Good morning. Habari za asubuhi.